Baadhi ya wanawake walioathirika na ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi katika kaunti ya Homa Bay sasa wamejitokeza kutoa hamasisho na ushauri nasaha kwa wenzao, huku idadi ya wagonjwa hao ikiongezeka. Akina mama hao wakiomba serikali kuhakikisha kuwa dawa za tiba kemikali zinapatikana mashinani. James Latano alitangamana nao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kongamano hili liliwaleta pamoja washikadau wa afya katika kaunti ya Homa Bay. Maudhui kuu ni kujadili hatua za kukomesha kuenea kwa kasi kwa ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi miongoni mwa kina mama, hasa katika sehemu za mashinani. Kongamano hili miongoni mwa washikadau hawa ni akina mama hawa wawili ambao wamejitokeza licha ya kupitia makali ya ugonjwa huu kuhamasisha umma na kutoa ushauri kwa wenzao.
Serikali itatuletea dawa kwa kaunti, atuletee kama hii chemotherapy. Mi nilifanya Mombasa, matibabu zangu zote nilifanya Mombasa. Kwa zauri chemo na radio na chemotherapy ni Mombasa. Sasa tunaomba serikali atuletee hapa Homa Bay chemo radio. Sasa tunaweza kupata ugonjwa kikupatikana, unaweza kukimbia karibu. Sasa jue mimi niliingia Mombasa, kupita hapa paka nifike Mombasa, mimi ni mtu mgonjwa, ile mateso nimepata, nimepitia si ni ngumu.
Aidha, kibarua kikuu mbele yao ni kupigana na itikadi zilizopitwa na wakati na dhana potovu kuwa ugonjwa wa saratani ni uchawi na husababishwa na kuenda kinyume na maadili za kitamaduni.
Kansa ni ugonjwa, sio uchawi. Ni ugonjwa, lakini ile njia inakuja watu ndio inakujanga tofauti tofauti. Unasikia mwingine akisema mi yangu ilikuwa hivi, yangu ilinianzia hivi, lakini si ugonjwa, si uchawi, ni ugonjwa. Unasikia?
Our statistics as in Homa Bay County, HPV vaccination first dose is at 63% and second dose is at 39%. And we are targeting 9 to 14 years of age. And with that kind of margin in the low turnout in the second dose, we normally have missed opportunities of our girls who are turning out for this vaccination. That is what is driving us to make sure that we have 100% coverage in terms of vaccination, and we want to
Ya kaunti ya Homa Bay kwa ushirikiano na hospitali ya Aga Khan imeanza mchakato wa kupeleka huduma za matibabu aina ya tiba kemia vijijini.
We have handled 780 cases in our oncology clinic. Remember, this does not include people who self-refer because of the fact that we do not have a full continuum of services for cancer. So of the 780, the leading cause of cancer is Kaposi sarcoma at 32%, then the cervical cancer at 30%, and breast cancer at 11%.
This grant is going to go towards infrastructure development. We are planning to come up with a cancer center at the Homa Bay County Referral Hospital. We are also going to be involved in community engagement activities. We are going to be involved in screening, HPV vaccination, capacity building, and research. And all these are important if we are going to put a proper structure to fight the effect of cancer in this region.
Licha ya changamoto wanayopitia wagonjwa hawa wa saratani hasa katika maeneo ya mashinani, kongamano ya leo katika eneo hili ni mwanya wa matumaini kuwa watapata afya bora na maisha yao itaimarika. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka mji wa Homa Bay, kaunti ya Homa Bay.